Mwandishi gerezani. Leo tunapitia simulizi lililoandikwa na Lochnessa7 kuhusu uwazi alioupata katika maisha yake wakati alipokutana na mwandishi aliyeweza kumaliza kukiandika kitabu chake akiwa gerezani. Kile alichokuwa hakijui ni yale yaliyokuwemo ndani ya kitabu hicho. Miaka michache iliyopita nilisimama kwenye ofisi ya posta katika moja ya miji iliyosifiwa kuwa mji mkuu wa mauaji wa Marekani, ikiwa watu wangejua kuwa mji huo ulikuwepo. Katika kituo cha kuegemeza magari, mtu mmoja aliyeonekana kuwa na akili timamu alinisongelea na bila ya mazungumzo yoyote alinipatia nakala ya kitabu alichokiandika. Niliona kuwa alikuwa na mrundo wa kitabu hiko nyuma ya gari kuukuu la Camry. Kwa hiyo niliona kuwa alikuwa na furaha kushiriki kazi yake na kila mmoja aliyekuwa katika eneo la kuegemezea magari la ofisi hii ya posta. Kitabu hicho kiliitwa Code 205 sehemu ya kwanza. Sio tu msimbo, lakini pia ni njia ya maisha na Grimy Jones. Hiyo si kuongezea chumvi, unaweza kukitafuta. Kilichapishwa na shirika linalowasaidia wafungwa kuchapisha vitabu vyao wenyewe wakiwa gerezani. Sehemu ya kuhusu mwandishi, upande wa pili wa tangazo la muziki wa rap wa rafiki yake lilichukua ukurasa mzima. Kulikuwa na picha nzuri ya Grimy na maelezo ya tamaa yake ya kuwachochea wengine na kuifanya familia yake na rafiki zake kujivunia kuandika kwake. Nikikikazia macho kitabu hiki cha ajabu, nilihisi wimbi la unyenyekevu. Mimi pia nilikuwa na ndoto ya kuwa mwandishi, lakini niling'ang'ana kupata motisha ya kukaa chini na kuifanya kazi. Lakini hapa kulikuwa na mtu ambaye licha ya changamoto katika maisha yake aliweza kumaliza kuandika kitabu na kutimiza ndoto yake. Hata akiwa gerezani aliyaboresha maisha yake kwa ajili ya wapendwa wake. Alikuwa Mungu mwenyewe ndiye aliyemleta Grimy kwangu kama ishara ya jinsi nilivyofikia njia panda maishani mwangu. Kitabu hiki kilikuwa ishara kwa chaguo lililokuwa mbele yangu, mahali ningeweza kuchagua kujisukuma hadi kwenye lengo langu na la Grimy, au kuendelea kujificha nyuma ya visingizio na kujishuku. Nikiwa nacho mkononi mwangu, shauku yangu iliwaka na tumaini langu likaamka. Nilihisi kuwa nina deni la Grimy kukimaliza kitabu chake, licha ya ubora wake, na kisha nianze safari yangu ya uandishi. Nilipoanza kukisoma, niligundua kuwa Grimy aliandika hasa mfululizo ya kutatanisha za ponografia katika muundo wake mwenyewe wa Kiingereza. Kichwa cha Code 205 inaonyesha kuwa msimbo wa gerezani kwa mfungwa kushiriki katika vitendo vya hatari vya ngono, kionyesho kidogo tu cha mhusika mkuu kupiga punyeto akimfikiria afisa wa gereza wa kike. Kulingana na Grimy, vitendo hivyo vinakera kwa sababu vinawafanya maofisa wale wa kike kuwa na huzuni kuhusu upungufu wa mapenzi wapenzi wao au waume zao wakati wakiziona nyama nzuri walizokuwa nazo wafungwa. Nilikipa kitabu hiki bidii ya kusoma.
Hadi nilipofika mahali ambapo mhusika mkuu aliyeachiliwa kutoka gerezani alipoimwaga mbegu yake kwenye kikaango cha McDonald's baada ya kunyonywa na nyanya aliyekuwa kibogoyo. Nilikitupa kwa haraka kitabu hicho kwenye pipa la taka. Mnaona maajabu ya matukio ambayo ni ajabu humu duniani.